Kama kuna mtu moto, boss. Unaona mtu yenye anaitwa Sifuna? Pale mostly pale Nairobi. And I think ODM inafaa imkeep. ODM should really retain this person, this guy. Just like the way ulikuwa unasema, parties, mostly UDA, haifaiwi kuletea mtu competition ama replacing mtu mwenye Ana perform.
Anawasaidia.
Are you getting? So far, Sifuna has shown that kazi yake iko fiti, is one of the best SGs in the country. Still, whatever he's saying now, chenye anasema sahii, hiyo yenye inakwaza watu, he was still saying the same same things when Raila was alive. Are you getting? So mostly Sifuna still vitu, maneno yake inakaa ni kama ina contradict watu wengi, sababu you don't expect someone like Sifuna kukuwa on the same table or rather in the same thought na mtu kama Oburu Odinga. You cannot expect.
Oburu akwangi 90.
Ama mtu kama Anyang' Nyongo.
Huyo mtu akwangi 90 years huyo mtu.
Oburu is 85, I think so.
Ukiongea on retirement, sasa watu kama ndio wanafaa kuwa wameretire, manze.
Na ni senator ama ni nani?
Unajua, ni senator. Na unajua kitu wacha tusidiscuss Oburu juu tunaweza mdiscredit sana.
Acha na Oburu, acha na Oburu.
But mi kitu yenye naweza sema, watu kama akina Sifuna kuna kitu wameprove.
True.
That with big positions Youth can do something.
they can perform. True.
Sifuna anaonyeshana that, na unajua kitu interesting ni yenye hawa watu wataki kunini, hawa watu wataki Kuaccept.
Kukubali.
Ni ati Sifuna akiongea na resonate na age set fulani. Sifuna anaongea kitu yenye youth wao nini wana resonate nayo.
True, true.
Sifuna akisema, sasa kama venye tulikuwa tuna discuss story ya Hustler Fund. Sifuna akisema, "Hapana manze jo, hii biz gani?"
Hii hakuna Kitu.
Nani? Kitu anasema ndio kitu inaongelelewa pale hivyo down.
True.
Sasa watu wataki kusikia kitu inaongelelewa pale down inaletwa kwa microphone iko national, ikiamplifyiwa.
True.
Huyu Sifuna ana show that mayouth wakam juu wengi.
Wajitokeze.
Kujeni, kujeni, kujeni wengi.
Good.
And venye umesema, ODM should protect Sifuna at all costs. Na mkitaka ODM iishe, iishe kabisa. By the way, unajua mi naweza sema mimi sijui kama nishaivotia candidate mwingine isipokuwa Baba.
Pia
Mi I guess mi naweza sema nimevote kwa three elections. Na ni Baba tu.
Na ni Baba peke yake.
Baba, Baba tu. Ukiangalia wale watu wanafanyanga mayouth sasa wanaweza kaa kwa ODM. Ni mtu kama Sifuna na akina Babu Owino.
Acha nikwambie.
Na unaona, hebu acha nimalizie hapa. Sifuna, walitry kuguza tu Sifuna kidogo tu, kidogo tu, na wameona chenye kimehappen. Wameona chenye kimehappen. Na sasa Sifuna amekuwa larger mpaka imefika mahali sasa unaguza Sifuna mpaka unaanza kuleta shida kwa region. Region sasa kama Western region. Kwa sababu kuna venye kuna wase wa Western wameanza kuangalia kuona ndio hii future yenye hatukuwa tunaona. We have a future. Tumeona future kwa huyu msee. ODM sasa, na unaona venye sasa nini, sasa Western imeanza kuwa scattered. Sasa ati hao ndio UDA. ODM sasa yenye inataka ku lose. Inataka ku lose Western na Ukambani because of a single youth. Because of a single youth.
ODM, if ODM really wants to stay for long, to continue succeeding, wanafaa wa keep mostly watu wawili, mostly. Hao wengine labda watakuja baadaye. Unaona mtu kama Sifuna na Babu Owino. These are the future of ODM. Wanafaa wafanye everything possible hawa watu wakuwe happy. Babu Owino in the near future, huyu ndio atakuwa kingpin wa the Luhya nation, right?
Yeah.
Still, when it comes to the Luhya community, Sifuna already ashaonyesha.
Ashaonyesha anataka kudethrone wase fulani.
Leo hii mimi kama ningeulizwa, ningetaka Babu Owino atafute kiti ya akuwe mkubwa wa ODM. Sifuna endelea tu kuwa SG. Unapata? Wakifanya hivyo, ODM itaendelea miaka mingi sana. Sababu of course we've seen they are very vibrant na wako na ideas mzuri mzuri.
By the way, ukinotice, from 2013 elections, Uhuru na Ruto walijibrand kama youthful leaders.
Tukakuja kwa 2022, 2017, wakarudi tena hivyo kama youthful.
30.
Tukakuja kwa 2022, Ruto alijibrand kabisa kabisa kama candidate wa youth. Na ndio mpaka akaanza hiyo story ya bottom up, hiyo sijui nini, ati utatoka kwa motorbike sijui uende kwa Uber, sijui nini nini, utatoka kwa lori, utatoka sijui kwa kiosk uende. Alikuwa na target hawa si wa young young wenye wanaanza kugrow.
True. Giving kuwapea hope.
The future of ODM is young people. It is not old people.
True.
By the way, hii sasa to confess for the first time.
Yeah, true.
Kitu ilikuwa inafanya sana sana ODM haiattract watu wa young, it was because of Raila.
True.
Raila na leadership yote yenye ilikuwa hapo. Raila, watu wa young hawako na resonate na Rao.
True. That is true.
Raila was too old.
Mostly Gen Z. Ah, uongo.
Na kuna mahali mpaka ilikuwa imefika mpaka Raila akiongea speech yake inaenda hivyo inakosa kuwa coherent.
Ah. Ilikuwa sluggish. True.
So lakini ukiangalia side ingine, nani, Uhuru anapiga stand up, Ruto sijui nini nini.
Ah, moto.
So wao walikuwa na resonate na youth.
True. True.
Hebu imagine ati Babu Owino ni party leader, Sifuna ni secretary general.
Oh. Ah,
Hawa youth wengine hata wenye wako UDA wenyewe. Na Sifuna anasema ati yeye ndio waziri wa sherehe.
Watahama. Is the minister of sherehe.
Is the minister of enjoyment. Hiyo ni kumaanisha kuna watu wenye kuna kanini ka group fulani.
Yeah. True. Anatry kuresonate nayo. That is good.
Na unaona venye ina cost watu kulose hawa wasee wa young kwa parties. Ndio kwa maana unaona sasa hivi wanatry kufanya hizi party grassroots election kuleta wasee wa young.
Mingi. True.
Mimi naweza sema sasa hii ODM washa lose Sifuna at heart. Kwa roho ya Sifuna mahali yako haiwezi kuwa kwako. So Babu Owino hata yeye mwenyewe unasikia kuna venye anaongea ni kama hata hayuko ODM.
Babu Owino shatoka. Yeah, true. True.
Anasema isipoitwa hii NDC niingie hapa kama party leader, then haya kuja hii side ya nini ya Ruto. Na ni kama Ruto ndio ameanzisha hivi vitu sasa mayouth wameanza kuchukia chukia political parties. Ukiangalia the most promising leader again in Mount Kenya, Ndindi Nyoro ametoka UDA. Ulisikia alisema? Unajua alikuwa amejificha. Sasa alisema yeye sasa hayuko UDA.
Na Ndindi Nyoro is so ako very articulate. Man. Hey, umse ni msharp.
Ndindi Nyoro tena ni mzee mwingine pia yeye alikuwa ana implement bottom up.
True.
Manifesto yao.
True.
Lakini sasa na wao sijui ni nini. Ndindi Nyoro alionyeshana tu ile kale ka aim ati naweza taka kutoka hapa kwa MP niende juu. Akaanza kufly fly na chopa na ma MPs wengine, anaenda kwa constituency zao.
Alikimbishwa.
Wakaharambee anasalimia, wanamreceive vizuri. Huyu mtu kwani anataka kukuja?
Anataka kumwagia tu mchuzi.
That is hiyo sasa hapo hiyo tena ni blunder ingine Rigathi alifanyanga.
True.
Rigathi huyu kijana alikuwa anajiintroduce kwa watu, hakuwa na run kama running mate nini.
True, eh. Gachagua aliangalia hivi.
Gachagua akapanic.
Handbrakes.
Ni ukweli venye Aaron Cheruiyot alisema Gachagua alipanic. Aliona nani ameanza kupata acceptance kubwa sana.
True.
But huyu mzee ilikuwa inaitwa ngoja ile ya kujiintroduce.
Yeah.
Ni ile inaweza kale ka point kenye mtu anaanza kujiintroduce.
Kupande pande kidogo.
By the way, hawa akitoka mimi naweza jaribu.
Hata still when we talk about the kingmanship whatever your future, like we said, in the Luoland, Babu Owino is there. Tusidanganyane, Babu Owino is the I'm an fit.
Ako.
In the Luhyaland, of course ni Sifuna. In the Kikuyu hapa Mount Kenya, Ndindi Nyoro ako fit. Ndindi Nyoro is good.
Wewe venye tunasema by the way. Na hii ni fact, hata watu wengine wafanye research.
Fanya research.
Watu wazee sasa itakuwa hard sana kupenya kwa siasa za Kenya.
Ah, Aondoke.
Oburu ati sasa mimi mahali nimekaa ati Oburu Odinga ati is my leader. Oburu Odinga. Angalia hata mtu kama Moses Kuria. Moses Kuria uzee ndio inamtoa kwa siasa. By the way, ameanza kuto resonate na mtu kama wewe ama mimi.
Acha nikwambie, acha nikwambie Moses Kuria kwa nini vitu zake haziendangi vizuri. Moses Kuria hawezi resonate na vijana because of this. Atakupea kazi, ufanye kazi, mwishowe akunyang'anya pesa. Auliza watu, uliza vijana.
Niliona
Kiambu alikuwa na venye alikuwa CS sijui wa trade. Ni wa trade ama ni wa nini? Eh, wa trade.
Alikuwa CS wa trade.
Alikuwa na bloggers nation mzima, country mzima. Walifanya kazi na hakuwalipa. Moses Kuria.
Anaharibia serikali yake jina.
Moses Kuria mmoja venye Ruto alimnominate akuwe CS before kula Bible. Moses Kuria alikuwa anatumia videos, clips. Sijui Atwoli akisema nini, sijui nini nini. Weka hii, activist weka hii, weka hii. Nikajua hapa akikula Bible, Luere, tuko sawa.
Ndio uko mbele.
Ah?
Hadi saa hii naona tu status.
Nini, Hao watu wazee wana exercise sana the politics of betrayal.
Thank you.
Kama kitu inafanyikia Sifuna ni betrayal.
Ndio sasa umeshika vizuri sasa. Yeah, true.
Wakati Ruto alitoa Ndindi Nyoro kwa kiti ya nini, the chair of the budget committee, that was a serious betrayal.
Very serious.
That was a serious betrayal.
And I think hiyo ndio ilifanya hiyo roho ikatoka kabisa.
So sasa hebu kama leo nimeona huyu mtu anaitangwa Mutahi Kahiga, very unprincipled politician, na ni kwa sababu hiyo uzee. By the way, to change hii game yote sasa ikuwa vijana sasa, wazee sasa hii wameanza kucheza politics ya betrayal kabisa.
Uzee mentality. Uzee mentality. Anaongea tu waongee.
Sasa why would a party, a whole party go against only one person ati Sifuna?
It makes sense.
Party mzima mnakaa magavana sijui nani, ati mnaendea mtu mmoja.
Yes. Yule
Na venye wanambuild tu. Wanambuild tu kabisa.
Sifuna kwa fiti sana. Sifuna.
So acha tu tuseme kimeumana. Kimeumana. The country is changing. Inaenda towards young leadership. Old leadership
And the only person who can save ODM, Sifuna na Babu Owino.
only.
The only person mwenye atasave the Mount Kenya region in the near future ni Ndindi Nyoro and the rest. Are you getting? Hawa ni watu wenye ni youths wameonyesha wako na nguvu. Na wenyewe historia ya wazee tuache.
Wazee wapumzike sasa.
Maneno.
Wazee wapumzike.